Chama cha ACT Wazalendo tawi la Mafifi kimetoa taarifa ya kumvua wanachama Monalisa Joseph Ndala baada ya kupitia na kufanya ukaguzi wa hali za uhai za wanachama wa tawi na kubaini kuwa amepoteza sifa za kuwa mwanachama halali na hai kwa mujibu wa katiba ya ACT Wazalendo ya mwaka 2015. Taarifa hiyo imeeleza kamati ya uongozi ya tawi imejiridhisha kuwa wewe Monalisa Joseph Ndala umeshindwa kutekeleza matakwa ya kikatiba ya chama na hivyo kupoteza sifa ya kuwa mwanachama wa ACT Wazalendo. Kwa mujibu wa taarifa hiyo iliyotolewa Agosti 28, 2025, imesema tunakujulisha rasmi kuwa kuanzia tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2025, kamati ya uongozi ya tawi la Mafifi tumekuondoa katika orodha ya wanachama wake katika rejista ya tawi na kadi nambari 0000245 iliyokuwa imeandikishwa kwa jina lako ipo wazi na tumeitaarifu idara ya organization, uchaguzi na wanachama ya chama taifa ili iweze kutolewa kwa mwanachama mwingine. Ikumbukwe kuwa Monalisa yeye ndio alifungua mashtaka dhidi ya uhalali wa mgombea urais kupitia chama hicho cha ACT Wazalendo ndugu Luhaga Mpina, na kesi hiyo ikasikilizwa na hivyo msajili wa vyama akachukua hatua dhidi yake. Monalisa ndio alikuwa anapinga kuhusiana na kukiukwa kwa katiba, huku ikisema kuwa inatakiwa angalau mwanachama kabla ya kugombea uraisi ama kuchukua tiketi ya uraisi katika katiba ya ACT Wazalendo inatakiwa awe mwanachama wa ndani kwa muda wa miezi 3, kitu ambacho Luhaga Mpina hajakitimiza, na hivyo akaona afungue mashtaka hayo ya kupinga uhalali wa Luhaga Mpina. Hivyo mwanachama huyo amevuliwa wanachama na chama cha ACT Wazalendo. Hii ni BMTV Tanzania. Endelea kutufuatilia hapa, kuwa nasi kwa kila taarifa tunayokuwekea hapa katika mtandao huu wa YouTube. Mimi ni Baraka Peter. Usisahau kulike, kusubscribe, comment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili nao waweze kuwa sehemu ya BMTV Tanzania. Kwa heri kwa sasa.